Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tawala maisha yangu, tawala huduma yangu, tawala watoto wangu, tawala nyumba yangu, tawala kazi yangu, tawala maisha yangu, tawala maombi yangu, tawala kazi yangu, tawala safari yetu, tawala huduma yetu, tawala maombi yetu, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tawala maisha yetu, tawala ibada yetu, nimekubali leo, tawala maisha yangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu. Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu.
Jehova, mikono hii ninaitakasa, inaachilia
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
inainua kila
Nimekubali Bwana.
unasikia na unatenda, umeona, umetenda.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Mikono hii ninaitakasa, maisha yote ya mipaka, umaskini ninaikataa, inaachilia neema na kibali na mafanikio kwa jina la Yesu.
You are Yahweh, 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 Alpha
Kwa jina la Yesu. Jehova, ninaachilia neema na nguvu zako. Jehova, ninaachilia utofauti wako. Watajuaje Bwana umeniita nikutumikie Yesu?
you are Yahweh.
Mikono hii
Oh, you are Yahweh.
ipakue kwa kiwango ninaachilia neema na kibali na mafanikio.
You are Yahweh.
Vizuizi vyote Nikiita jina lako unaponya. Nikiita jina lako unabariki. Mikono hii. Bwana, ninamuondoa mipaka. Jehova, ninamuondoa kwa viwango. Yesu, ninamuondoa kwa mipaka. Ninamconnect sasa. Ninakonekta mikono hii. Ninakonekta mikono hii. Ninamkonekta Jehova. Ninaachilia neema. Ninaachilia baraka. Ninaachilia connection. Ninaachilia kibali kwa jina la Yesu. Jehova, mtetezi ni wewe. Hii mikono ninaachilia agano yako, ninaachilia agano yako. Mahali pana jina lako, mahali pana jina lako pana jina lako lina uwezo na mamlaka. Jina lako linabadilisha. Kubali Yesu, kubali Jehova. Hiyo mikono ninaachilia mafanikio, ninaachilia maendeleo, ninaachilia nimtetee, nisuluhie vikwazo, vita kwa jina la Yesu. Wewe roho ya magonjwa, wewe roho ya magonjwa, toka, uachilie kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Ninabadilisha damu yako, ninabadilisha damu yako na magonjwa hama kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu wetu anaweza, Mungu wetu wa ajabu.
Haleluya. Asante, asante. Amen. Chapia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Amen. Nimeachia hapo ili tukutane jioni. Wanaofanya business tukutane jioni, tawaombea kwa sababu tunapomaliza ibada ya Jumapili tutaombea watu wote, lakini watu wanaofanya business inatakiwa niwaombee kabisa. Hiyo ni commendation ambayo Mungu alinipa ili hii huduma iende mbele. Hii huduma haiwezi kwenda mbele japo hakuna pesa. Amen. Na nilijiuliza swali sana, sababu sina tabia ya kulalamika kwa watu, lakini tukiomba Mungu anagusa mioyo ya watu na anafanya. Inatakiwa sisi katikati yetu Mungu atubariki viwango vya kusema kwamba wewe mwenyewe unaangalia tu unasema ninataka. Kuna viwango fulani Mungu anakubariki tu, unaangalia unasema mimi ninataka.
Hii vitambaa Jumapili inaokuja wavitoe, ninaweka kala fulani ile yako. Amen. Vinawezekana, vinawezekana, vinawezekana. Mimi nataka tu mtu unaingia kwa hali yako, usiposukumwa, usisukumwe kwa kumtumikia Mungu. Ndivyo unavyosikia kazi ya Bwana, fanya kwa moyo, usisukumwe, fanya na moyo, fanya na moyo. Ukifanya na moyo umegusa Mungu, na Mungu atenda kuziba mali wanaokuchimbia mashimo. Yeye anaingia anaziba, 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 anaziba. Wewe unapokuja unapita, anafaulu aje? Yeye anaendelea aje? Yeye ametawala aje? Yeye amemiliki aje? Yeye amekuaje? Kwa sababu uliingia kwa siri ya kuziba hiyo waliokuchimbia. Kwa hiyo Mungu atawapeleka hiyo viwango. Amen. Amen. Kuna mtu ndugu, nadhani ni yeye ule aliyotutumia hiyo fan ya black tuko nayo, yuko muofisi inanisaidia. Jana alinipigia simu, nilikuwa kwa maombi, sikupata kuongea na yeye. Hako Canada.
Australia.
Ha?
Australia.
Australia. Nilifikiria mimi Canada. Huko. Lakini anachangia na madhabahu haya. Amen. Ule aliyonunua hiyo mlango hiyo ako Saudi Arabia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sisi ambaye tuko hapa, yeye huko, lakini anaangalia anasema, mlango hiyo mimi papa, mimi nataka. Alikuwa anataka tengeneze na hii, mwingine pia akawahi. Hapo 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 katikati yetu, hapo hapo akawahi. Akatoa pesa yake tukatengeneza hiyo mlango. Na ule ndugu alichoma hiyo milango yote mbili, amechoma bure. Nadhani next week hatutamaliza ibada, nikiingia kwa viwango vingine ambayo mazimu ya kiroho, hatutaingia ibada tumalize ibada. Hii milango iko hii makale hii makale hii makale hii, inatakiwa tuweke rangi ya white. Madhabahu yetu iko white, inatakiwa milango iko pia white. Nani anaamini? Apigia Yesu makofi. Hiyo imeisha hivyo, hiyo imeisha. Amen, hiyo imeisha. Tutaweka tu iko white, imeisha. Hatuwezi kuingia hivyo, umevaa white upite ujikware. Kwa mfano hii hawajapaka kitu ishike ujifute hivyo, si vema. Inatakiwa tukua safi, hekalu ya Mungu ikuwa safi. Tunapoingia uwepo wa Mungu unatushukia, si ni vizuri? Mungu wangu azidi kuwabariki. Wale tulianza nao siku ya kwanza na vile siku ya leo 14, Mungu azidi kuwapa nguvu. Tuvumilie, tulipa gharama kule tunaenda tunamaliza. Na hata kama nyinyi mnaotuochi nje, na nyinyi pia mwanza kufanya ka comment, mwanza kuongeka kitu, inatupa nguvu, si ni sawa? Ya, inatusaidia ili tujue kwamba tuko pamoja, lakini ukuwe usipokuwa, tunawaombea wote. Amen. Nadhani wale tulikuwa nao niliwafunza kuhusu watu 600 walienda na Yakobo, walienda na Daudi. 200 walibaki, 400 walienda, lakini ya Daudi alisema kwamba hata wale 200 wamebaki tunawaletea baraka zao. Kwa hiyo tunaomba na wale hatukuanza nao, na wale walituonjoe katikati, na wale walikuwa siku moja, baraka ni moja. Zitakuwa poa. Kama ni Jumapili ya kwanza kushiriki na sisi, inua mkono juu mahali wiko kwa haraka ili tuende manyumbani. Mkono juu tu. Okay, karibu karibu mwanangu, karibu karibu tu. Mwingine ni nani? Mwingine Jumapili tu, usisikie aibu, tunafurahia. Jumapili ya kwanza, nani mwingine? Ya, karibu mama. Ya, wewe tumelipa na wewe gharama sana. Karibu. Karibu, karibu. Tumelipa na gharama sana. Nani au tunakuomba maombi ya saa 6 wanakuja ya jioni, ni wageni. Karibu. Karibu, karibu. Wape mic. Wape mic. Karibu, karibu mama, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen. Jina
Naitwa Collins Elmesa.
nani?
Collins Elmesa.
Pigia Collins makofi mazuri. Mpigie makofi mazuri. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.